Asante kwa kuwa mwanafamilia wa Mtika Sports, karibu sana tuweze kujuzana habari mbalimbali za michezo na burudani kutoka ndani na nje ya Tanzania. Mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika katika chaneli hii, nikukumbushe tu hii ni Mtika Sport, sehemu ambayo unapata habari mbalimbali za michezo, makala, usajili pamoja na skendo za master pamoja na wanamichezo wote kwa ujumla. Cha kufanya, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe kisha turn on notification ili wa kwanza basi kupata zile taarifa ambazo kila siku huwa tunaziweka hapa. Nikwambie tu kikosi cha timu ya Dar es Salaam Young Africans kimeanza safari ya kurejea nchini Tanzania kutokea Dubai mara baada ya mchezo wake wa juzi kuweza kumalizika pale nchini Tunisia wakipoteza kwa goli 2-0 kutoka kwa wapinzani wao wa US Monastir. Lakini baada ya mchezo huo kuliibuka tetesi, vioja na taharuki mbalimbali katika mitandao ya kijamii, wengi wakidai waliosababisha Young Africans kufungwa magoli ya set pieces pamoja na kona ile ni uzembe au ufupi wa mabeki. Tuliona wakina Jemadari Saidi wakija na hoja, Haji Manara akiwajibu, lakini mchambuzi wa michezo na gwiji wa ambaye ametumikia vilabu mbalimbali vya hapa nchini Tanzania, Amri Kiemba ametolea ufafanuzi sakata hilo la Young Africans kupoteza mbele ya US Monastir na kueleza ni kinachosababisha timu za Tanzania kufungwa mipira ya set pieces ni nini. Nikinukuu maneno yake haraka haraka ili nisikucheleweshe muda wako, amesema kwanza, timu zetu zimeimprove sana siku hizi kuliko hata kipindi sisi tunacheza. Zamani ilikuwa tunaenda ugenini tunafungwa magoli mengi na bado tunakuwa wanyonge. Tofauti na siku hizi tunaenda kucheza mpira mwingi licha ya kupoteza mechi kwa magoli machache, amesema Kiemba. Kiemba ameendelea kuzungumza kuwa suala la kufungwa mipira ya faulo sioni kama ni sababu ya ufupi, bali ni namna ambavyo wenzetu wanatumia mipira hiyo. Wape heshima wale wapigaji ambao wanajua namna gani ya kuipiga na wapi pa kuipeleka. Tujifunze namna ya kujilinda kwenye mipira ya namna hiyo, amemalizia Kiemba. Mimi nataka uniandikie maoni yako hapo chini. Unakubaliana na Amri Kiemba kwamba ufupi sio tija katika kufungwa magoli ya set pieces, tukishuhudia siku ya timu ya Young Africans wakati wa mechi na Azam walipigwa magoli ya design hiyo. Mechi ya EF walofungwa kule Mbeya walipigwa goli la design hiyo. Mechi ya juzi ya US Monastir walifungwa goli la design hiyo. Sasa unataka utuandikie maoni yako hapo chini. Tija ni nini? Kumbuka kukaa hapa ili tuzidi kupata taarifa mbalimbali za michezo.